Dada gani una?
Mambo zenu jamani.
Safi kabisa.
Kwanza kabisa poleni sana kwa matokeo.
Matokeo tumeyapokea na kama unavyoona kapu la point 3 siku mbili
Leo limeondoka tupu mara ya pili mfululizo.
limetoka halina kitu, ila tunamshukuru Mungu ni ndani ya mchezo, sababu mpira na matokeo matatu, kuna kushinda na kuna kushindwa na kuna kusale. Japokuwa hata sare tumeshindwa, basi tumehukumiwa, tutajua nini twende tukafanye baadaye.
Okay, labda leo unadhani mlizidiwa wapi zaidi na Tabora?
Sisi hatujazidiwa kwa kila sehemu isipokuwa bahati haikuwa kwetu, maana tumewapelekea moto watoto wenyewe mpaka amekubali. Walibaki wanapaki basi mpaka anaanza kulalalala, na tulichokuwa tunakifikiria tu dakika zile pale za mwanzo mwanzo, kutokana na wameanza kulala bado ni mwanzo mwanzo, tuwawekee neti tu.
Okay, baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanalalamika kwamba kiwango cha Aziz Ki kimeshuka. Wewe ni miongoni mwa mashabiki, labda ni kweli kiwango kimeshuka cha Aziz Ki?
Mi siwezi kulaumu kiwango cha Aziz Ki na wakati alichokuwa nakicheza na kiona, isipokuwa tu kama bahati unauna. Mungu akiandika no ni no, haiwezi kawa yes hata siku moja. Yaani kama hamna ni hamna, na kama ipo ipo tu. Yaani cha kufikiri tu hapa tujue jinsi gani wachezaji wetu sasa hivi wana mzigo mzito, wana mawe kwenye migongo wamewekewa.
Okay, pia
Cha kufikiria jinsi gani mashabiki na viongozi wa matawi yote, viongozi wa matawi yote kufikiria ni jinsi gani ya kuendelea kupaza sauti na kuisapoti klabu yetu, na jinsi gani twende tukatoe mizigo waliobebeshwa wachezaji wetu.
Okay, labda katika upande wa mabeki labda unadhani kuna haja ya kuboresha katika sehemu hiyo?
Haja ipo, ila ni matakwa ya mwalimu mwenyewe ndiyo anachoamua na ndicho anachokiangalia nini afanye. Hatuwezi tukaingilia sana harakati za mwalimu, hujui yeye kapanga nini.
Okay.
Huenda ilikuwa ni sahihi na anachokifikiria, alafu sisi sasa tukaja kuongea ambayo hatuko katika fikra ya mwalimu anachofikiria. Cha msingi tushukuru kwa matokeo yaliyopatikana, tusikate tamaa kuisapoti klabu yetu, tupambane, tuipambanie klabu yetu, tuendelee kujitokeza kwa wingi kuja kwa support wachezaji wetu. Sio mwisho, sio mwisho. Bado kabisa ni mechi kama 10 hivi au 11.